Friends also chipped in. And then we also got support from our former teachers. I want to mention Mr. Chris Namai, starting with the executive board members and the alumni, the old.
Like this, let's come up with a formula. I want to be given, but they identify the talents through them, and they say this one will.
From his friends, he has already given more than 150,000, but from his friends who have appreciated this noble project, they have contributed 200,000 shillings. Dr. Ida Giza, 10,000. Our great engineer, Epainita Nzeze, 10,000. Hemi Johnson, 5,000. Please clap. There is a food waiting to be eaten. Dr. Ndede. Dr. Ndede, 10,000. Dr. Ngoke, class of 1992, he mobilized his classmates for 1992 and they managed to raise 33,000 shillings. Sio kidogo, najua 100,000 inaweza kuenda Nairobi na kurudi mara 50.
Mabadiliko yoyote kwa shule itakuwa ni vizuri kama hiyo mabadiliko inahusishwa washikadau wote, walimu, wanafunzi, wazazi, hata KNUT, KUPPET na washikadau wote wahusishwe, kwa sababu tumeona migomo katika shule, wanafunzi wanachoma shule zetu, na mojawapo ambayo sababu ambazo zimetolewa ni yale mabadiliko ya kighafla ambayo ililetwa na yule ambaye alikuwa waziri hapo mbeleni, Bwana Matiang'i. Kwa hivyo tumeona Amina Mohamed pia na yeye anajaribu kuleta mabadiliko yake. Tunawaambia tafadhali muhusishe washikadau wote, ndio yale mabadiliko ambayo mnaleta yasikuwe ni mabadiliko ya kuzuru wanafunzi na ya kuendeleza migomo kwa shule.
Richard Kemoli. Skuli nyingi zilijengwa kitambo, nyingi, skuli nyingi hata kama ni za serikali kama Kakamega, Kabianga, Kisii, Machakos, zilijengwa na serikali na ni miaka mingi, karibu sasa miaka 30. Kwa hivyo zimezorota sasa. Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho kinatakikana kifanyike ni kupata usaidizi, kama ni kwa serikali au ni kwa kaunti, wajenge au warekebishe hizo nyumba ambazo zinazorota, maana nyingi zimezorota na tena hazitoshi kwa wanafunzi ambao wangependa kuingia. Wengi sasa wanasongamana, kama ni kwa classroom au kwa mabweni. Kwa hivyo inatakikana tuwe na mpango au serikali igeuze jinsi inavyopeana huduma, badala ya kupeana tu huduma ya kununua karatasi na vitu vingine vidogo vidogo. Ni lazima tujenge skuli ziwe kubwa ili watoto wasisongamane zaidi. Wanafunzi wa zamani ambao wamefaidika wakapata kazi nzuri au wakapata biashara vizuri, kama wana pesa wajipange, Wasaidie skuli zao ambazo walisomea. Kwa hivyo inaweza kuwa serikali ikisaidia na pia wanafunzi wa zamani wasaidie pia.
Let us have our students, if we have 500 students in this school per stream, can we have 200 coming from the county, so that we benefit from the national status of this school? Because big schools like this one have ways of influencing, and we wanted when the students come from all over the country to this school, we also want them to mingle with our students here so that they learn from each other.
Kwa mheshimiwa wetu shilingi 200,000.